Tukiendelea ni kuwa kampuni zinataka zipewe afueni ya mwaka mmoja kabla ya sheria mpya iliyopendekezwa kuhusu ushuru kutekelezwa ili kutoa nafasi kwa uchunguzi zaidi. Akiwasilisha maoni yake kwa kamati ya bunge kuhusu fedha na mipango ya kitaifa, mwenyekiti wa shirikisho la kampuni za kutengeneza dawa Rohin Vora alisema nyongeza yoyote ya ushuru katika muda mfupi ujao huenda ikatatiza juhudi za kampuni za kutengeneza vifaa vya kujikinga na maambukizi na chanjo ya COVID-19.
Zinaitaka serikali isitishe utekelezaji wa sheria ya viwango vipya vya ushuru ambayo itazifanya hata kampuni zinazopata hasara kulipa ushuru wa kampuni wa 1% ya viwango vyao vya uzalishaji. Wadau wa sekta ya kibinafsi wanataka ushuru huo utozwe kampuni ambazo zimepata hasara kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita.
At the heart of it, the problem with minimum tax and the construction of minimum tax, at the heart of it, it is not a tax on income. Income is gains or profits that you make. At the heart of it, it is just a levy on your top amount, which is then masquerading as an income tax. And that's where the problems then start.
Kampuni zinazoendesha biashara zao kupitia kwa mitandao zimepinga pendekezo hilo zikisema hazipasi kutozwa ushuru huo kwa sababu zinahitaji likizo ya angalau miaka 12 na nyongeza zozote za ushuru zitaathiri biashara zao.
Sector that we need to be keen on. It is a sector that is going to create a lot of employment opportunities. Earlier on, we were also talking about what alternative solutions can we give to government. We believe that this is a sector that it works very closely with government because it has quite a number of SMEs.
KEPSA inasema ushuru huo utarudisha nyuma hatua ambazo zimepigwa katika kulegeza masharti ya kufanya biashara humu nchini na hatimaye kuwafukuza wawekezaji.
Want to drive more businesses out of the market, and we don't want to discourage new ones who want to come in, because in effect what that will do is the few remaining businesses will continue being overtaxed to fill the gap that the government is currently experiencing. So in summary, our proposal would be we look at alternative ways, perhaps more efficient revenue collection to bridge the gap.
Nao watengenezaji dawa wanasema nyongeza zozote za ushuru zitaathiri utengenezaji wa vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi kwa Wakenya kwa sababu viwanda vingi katika sekta hiyo vitatatizwa na gharama za juu za utengenezaji bidhaa.
And keep medicines and vaccines at zero rated. So all medicaments and vaccines of HS code 3003 and 3004, we are recommending them to be moved back to the zero rating status.
Hata hivyo, wabunge kadhaa wametoa wito wa utozaji ushuru sawa baada ya baadhi ya wadau kupendekeza sekta fulani muhimu na biashara ndogondogo na za kadri zisitozwe ushuru huo unaopendekezwa.
Which are the players that where should we apply this minimum tax? Because all of you are presenting that you should be exempted, and of course you are giving certain peculiar reasons. So where should we apply this minimum tax?
Bunge limehimizwa kutunga sheria bora za biashara ili kuimarisha shughuli za kiuchumi humu nchini.